Kwa majina mimi naitwa Abbas Suleiman Ali, ni mratibu wa Simba Sports Club. Tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza mchezo wetu wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara mwaka 2019 na 20 pale Kilimanjaro mjini Moshi dhidi ya Polisi FC. Tunamshukuru Mungu kwamba tulipata matokeo katika mchezo ule na tukamaliza ligi tukiwa tumepata ushindi mnono. Lakini baada ya kumaliza mchezo ule tumekuja Mbeya tukiwa njiani kuelekea Rukwa mjini Sumbawanga kwenye mchezo wetu wa fainali za kombe la FA siku ya tarehe 2 siku ya Jumapili katika uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hiyo tumechagua kuja kukaa Mbeya kwa sababu ni sehemu ambayo tuna uhakika nayo, tuna uhakika na facilities za hapa kwa maana viwanja, gyms, hoteli na kitu chochote. Lakini pia ukiangalia kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga si mbali, hapa mpaka Sumbawanga ni kilomita 350 driving. Kwa hiyo utaona ni masaa 4, masaa 3 tofauti kukaa labda Morogoro, Dar es Salaam na sehemu nyingine. Kwa hiyo kimsingi kikosi kiko sawa, tumekuja na wachezaji 22 na wote wako tayari, na kama unavyoona wameweza kufanya mazoezi siku ya leo na wanaendelea na mazoezi chini ya head coach hapo Bwana Steven Bombaski. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuko tayari kwa mchezo huo. Tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata kombe hilo, kwa sababu dhamira yetu ilikuwa ni kuchukua kila kombe tunachoshiriki, lakini huko nyuma tumeshindwa kuchukua makombe kadhaa ikiwepo Mapinduzi na makombe mengine mengi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua kombe la Vodacom na bado tuna nafasi ya kuweza kuchukua kombe la FA. Kwa hiyo tunakwenda Jumapili kuhakikisha tunapambana, tunachukua kombe hilo. Tuwaombe wapenzi wanachama na washabiki wa Simba mikoa kanda ya juu kusini, kwa maana mikoa ya Rukwa, Katavi, Mbeya, Iringa na kwingine kokote ambao wako karibu waweze kuja kwa wingi, siku hiyo katika uwanja ule, waupendezeshe kwa nyekundu na nyeupe, iwe ni kadhi rahisi kuwafanya vijana wapambane kuweza kupata ushindi katika siku hiyo, kwa sababu kama unavyofahamu kwenye falsafa yetu ya Simba, mshabiki ni mchezaji wa 12, lakini mchezaji muhimu sana. Kwa hiyo tunawaomba kwa wajitokeze kwa wingi, tuje kufanya kazi ya kuanikiza na vijana kuweza kupata alama tatu, kupata pointi tatu na kuweza kumaliza mchezo wote kwa ubingwa na hatimaye tuweze kuvaa medali ya ubingwa na kuchukua kombe hili tena kwa msimu huu. Kimsingi hatuna wachezaji majeruhi, wachezaji wote wako sawa, wachezaji wote wako sawa. Hilo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wako sawa. Ni sasa nikibaki ni mwalimu tu kuweza kupanga ni nani wanaenda kutuwakilisha siku hiyo 18, lakini katika 18 7 wepi watakwenda kuanza na wengine watabaki, kwa sababu kama unavyofahamu mchezo wa mpira ni mchezo wa taratibu na sheria zake. Kwa hiyo kimsingi wale watakaochaguliwa na mwalimu katika wale 18 watakuwepo 11 ambao wanatakiwa kuanze, lakini wengine 7 watakuwepo tayari muda wote wakati wote ambapo wanatakiwa kuja kutoa msaada unapohitajika. Kuhusu uwanja, uwanja si tatizo sana, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kuandaa timu. Kazi yetu kuandaa timu, na wapo watu ambao wana mamlaka, wasimamizi wa mpira, wao ndo kazi yao kuandaa uwanja. Naamini uwanja ni rafiki na ndio maana wameuchagua kuja kuchezea huko, na hata kama hawakuwa rafiki na vyeni watakuwa wametengeneza kufikia katika hali ya urafiki. Ijumaa wiki iliyoisha tulifanya ukaguzi, tulijiridhisha na maendeleo ya uwanja. Lakini kama utakuwa mbaya, hautakuwa mbaya kwetu sisi, kwa sababu Namungo nao wanakwenda kuchezea hapo hapo. Na ukiwa mzuri hauwezi kuwa mzuri kwetu sisi, kwa sababu Namungo nao wanaenda kucheza pale pale. Kwa hiyo tuyaache masuala ya uwanja, sisi kazi yetu ni kuandaa timu, kuhakikisha tunaenda kupata matokeo siku hiyo. Haya bwana.
Ndio, shukrani. Tutawasiliana baadaye.
Haya, poa, Mungu akapumzike.
Ah, pumzika.